Karibu MPJ Mifumo. Nataka nielekeze kidogo namna utakavyotumia mfumo wako rahisi wa duka la dawa. Kwanza utatafuta Play Store yako ukiwa na data zako kwenye simu. Utaingia kwenye Play Store yako, utatafuta application mbili. Ya kwanza inaitwa Google Classroom ambayo ni hii hapa, inaonekana kwangu nimesha install hiyo hapo. Lakini ya pili ni Google Sheet. Google Sheet usichukue hii ya kwanza, ila hii hapa chini ambayo ni hii hapa. Ukisha install hizo, utaingia sasa kwenye Google Classroom. Google Sheet utaiacha tu kwenye simu yako, itakusaidia kusoma template ambayo ipo tayari online. Kwa hiyo utaingia kwenye Google Classroom yako, ukifungua utakutana na sehemu ya kuingiza email yako na password yako ambayo kimsingi nimesha kutumia tayari na ndio ambayo ina host mfumo huo. Kwa hiyo ukishaingia moja kwa moja utakutana na section hii, nimeshaweka duka la dawa, biashara yetu ya dawa. Obvious unaweza ukabadilisha chochote hapa, na hili ndio folder letu limebeba kila kitu ndani, limebeba mfumo. Kwa hiyo utafungua, ukishafungua hapa unaweza ukawa unaandika announcement zozote zile, unaweza ukaweka comments zozote zile, lakini kimsingi unakuja hapa kwenye classwork. Kwenye classwork utakutana na header yetu imeandikwa mfumo wa mauzo dukani. Utaingia, ukiingia utakutana na template yako hapa. Pia unaweza ukaendelea kuweka comments. Kwa huyo anayetumia sasa mfumo huu kwenye simu atakuja awe anaingiza hapa. Anaingia hapo na kishaingia hapa, hapa itakuja kama preview tu, si sehemu ya kuweza kuedit chochote, ila hiyo preview unakuja una open with, kwa hiyo unachagua account yako ile duka la dawa hiyo hapo. Kwa hiyo itafunguka Excel yako vizuri tu na tayari imeshafunguka. Sehemu hii ina pati tatu. Pati ya kwanza ni sehemu ya kusajili bidhaa zako, utazisajili bidhaa zote hapa. Ni rahisi sana kusajili bidhaa. Kwa mfano nikisema hapo nisajili labda nisajili labda niseme maji. Ninaweka okay, nikiweka okay tayari namba inajipa yenyewe hapa na automatic huku unakuja unasajili umenunua kiasi gani. Ukitaka upate namba tumia hii hapa namba hapo juu, labda nimenunua 280 ndio idadi yake, naweka okay pale na okay, hiyo ni idadi. Bei ya kununulia labda kila mmoja, kila item moja labda nimenunua 250, naweka hapo okay. Na bei ya kuuzia obvious labda nitauza 500, naweka pale, naweka tiki. Hii sehemu ya tiki hapa juu ni sehemu ya kuruhusu isave. Je, nimenunua na hiyo dawa yangu ina expire tarehe ngapi? Nitaweka tarehe 1 labda mwezi wa pili labda mwaka labda 2024, labda mfano tu nitaweka pale. Sasa nikishaweka hivi inaniambia tayari ita expire siku gani, mwezi gani na mwaka gani, automatic kabisa. Hapo ninatia tiki hapa juu. Alafu nikija kwenye mauzo sasa, nitakuja mimi kuchagua mauzo yatakuwa yanaendelea huku chini kila siku. Mfumo wenyewe utafanya analysis kwa selection ya tarehe unazotaka kuona mauzo na mapato. Kwa ukija hapa ukigonga sehemu ya kuingiza item mpya, labda hapa tuseme ni hapa, utakuja ugonge hii sehemu ya nyeusi hapa chini. Kwa dawa zako zote zile zitatokea, maji yatatokea hapa, na mtu anahitaji labda maji 10, utaandika tu maji labda let's say 20, hamna shida. Na tarehe ya mauzo ataweka hapa, labda leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, hapo utaweka vile. Actually pia kuna sehemu ya kuselect kalenda. Ukiangalia hapa kuna sehemu ya kuselect kalenda hapa. Unaweza ukachagua moja kwa moja kwamba iwe ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 actually. Yes, tarehe 2 2024. Hiyo hapo imekaa vizuri, uta select ama unaweza ukaandika kawaida, whatever utakavyopenda kufanya, lakini hii ni njia rahisi sana Ukiselect hapa itakupeleka Machi, mwezi April, mwezi Mei. Let's say ni mwezi Mei tarehe 16, tayari pale uta okay, kwa sababu ni sehemu ya kalenda, mfumo utakuwa tayari umeshaingiza tarehe yako ya mauzo tayari, na pale utaambiwa sasa bei ya kuuzia hiyo bidhaa automatic kabisa. Ukisha select bidhaa fulani, utaambiwa bei ya kuuzia hiyo bidhaa inauzwa kwa shilingi 250, bei ya kununulia, sorry, bei ya kununulia hapa 250, na utatakiwa uuze kwa shilingi 500. Kwa hivyo bila kupiga hesabu, jumla ya mauzo utakupokea kwa mteja shilingi 10,000. Lakini pia utapewa status hapo hapo wakati unafanya mauzo kwamba hii dawa ime expire au la. Hiyo ni sehemu ya kufanya mauzo, ni sehemu rahisi tu, mtu wa dukani hapa ndo sehemu yake atakuwa na deal nayo. Lakini sehemu ya tathmini hapa ni tathmini ya kila siku na ya mauzo yote. Pia unapata dawa zilizopo na hali yake. Tuanze na hapa chini, dawa zako zote zitakuwa zimeorodheshwa hapa, na kama dawa imepungua sana, idadi imepungua, utaambiwa ongeza dawa sehemu hii hapa, utaambiwa ongeza dawa. Hii unaweza ukaitanua tu, haina shida. Utaambiwa ongeza dawa, lakini pia uongeze dawa angalau ngapi kufikia idadi ile ambayo ilikuwepo umenunua mwanzo. Lakini kama dawa zime expire, status zote zitakuja hapa zime expire, lakini thamani ya dawa iliyopo, na kama zime expire utakuwa umepata hasara ya faida ambayo itakuwa ingize kwa kiasi gani, itakuonyesha hapa automatic. Lakini kikubwa hapa ninachotaka kuonesha ni hii sehemu ya kutathmini mauzo. Nataka nijue labda kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani au mwezi fulani, tarehe fulani mpaka tarehe fulani au wiki fulani au leo nimepata kiasi gani. Ni rahisi sana, unakuja una select hii kuanzia tarehe na hadi tarehe. Una select hapa kuanzia tarehe, unagonga hapa automatic, unakuja badala ya kuchagua sehemu hii, kuna hii sehemu ya herufi, kuna kaduara ka kalenda. Kwa hiyo mimi nitagonga kwenye kalenda hapa, labda kama hatuelewani, kuna haka kajiduara haka ndo nakazungumzia haka ya kwa hiyo nitagonga haka na nitachagua nataka nianze kuangalia mwezi labda, okay, sorry, nitagonga hapa, nataka nianze kuangalia mwezi. Alright, let's do this. Nataka nianze kuangalia mwezi February, March, niangalie mwezi August, lakini mwaka 2024 automatic inakuja hapa leo 2024, na nianzie tarehe 1. Kwa hiyo nitaweka okay, tarehe itakuwa imeshajiandika tayari, na ninataka niangalie mauzo mpaka tarehe ngapi. Nitagonga tena hapa chini. Nikitaka ni activate hiyo naweza nikagonga hapa chini hapa, yes, hapa. Kwa hiyo nagonga hapo, nachukua kalenda yangu, nataka niangalie mpaka Agosti labda 30, Agosti labda 31 ndio mwisho wa mwezi, naweka pale okay. Nikishaweka okay, automatic kabisa nitakuwa nimeambiwa item zilizouzwa kwa huo wakati ziko ngapi hapa, na mauzo ni bei ni kiasi gani nimeuza, na faida imepatikana 50,000 pale inaonekana, na vile vile dawa zilizo expire ni ngapi zinaonekana pale, na thamani ya hisa, thamani ya mzigo mzima ulioko store ni kiasi gani itaonekana pale. Haya maandishi yanayo pop up ambayo yana pop up taarifa sio eneo hili usibadilishe chochote, nimedhibiti ili mtu asije akabadilisha akaharibu format ya mfumo. Sasa ukitaka uweze kunavigate kwenda nyuma, unaweza usione kuna ile eneo hapa limeweka tiki hapa juu, utatumia hapo, utagusa hiyo tiki na utaona tayari menu zako huku chini zinatokea vizuri kabisa. Ukishamaliza hapa, hakuna sehemu ya kusave, kila ukiandika ina save automatic. Na kama theme hii nyeusi inakukera, unaweza ukaja hapa actually narudia, unaweza ukaja hapa juu, I mean hapa juu hapa kwenye menu, na utaingia utachagua light theme kwa namna ilivyo design kama Excel ya kawaida. Kwa unaweza ukatumia hii pia ikawa ni nzuri zaidi kwako, but if you want black unakuja hapa dark theme. Na ukishamaliza hapo, hakuna sehemu kwamba utasave, no, hii ina save automatic kabisa. So unarudi zako baada ya pale umeshafanya mauzo yote, na kila utakachokibadilisha wewe, kila atakapokibadilisha, kila atakachokiuza wewe utapata update wakati huo huo kama upo kwenye mfumo, lakini pia unaweza ukapata update moja kwa moja kwenye email yako kwamba mauzo yamefanyikaje. MPJ Mifumo ni rahisi sana. Sasa nitakutumia kodi kwa ajili ya huyo mtu wa dukani na kwa ajili ya mtu mwingine ambaye anataka pia aweze kuingia kwenye system hii, lakini kigezo lazima uwe na Google Classroom, uwe na Google Sheets. Hizo zote zitakusaidia kuweza kumanage mfumo huu rahisi wa mauzo dukani. MPJ Mifumo, you're welcome.